Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji, leo tunawaletea mapokezi makubwa ya maalhaji wetu hapa mkoani Kigoma. Ni Alhaji Sheikh Yunusa Ally Bulyo na Sheikh Abdallah Munyira, ambao muda si mrefu tutaona mapokezi yao kutoka uwanja wa ndege wa hapa mkoani Kigoma. Karibuni sana, tuendelee kufuatilia matukio haya inshallah. Allah wabariki sana. Naam, na sasa kama tunavyoona hapa ni safari ya kuelekea uwanja wa ndege wa mkoani Kigoma, na hapa ni eneo la Senga, kata ya Gungu, tukipita barabara ya kituo cha elimu cha Juve, na baada ya muda si mrefu tutakuwa tumewasili uwanja wa ndege. Mashallah, Waislamu wameshawasili, akina baba kwa akina mama kutoka katika viunga mbalimbali vya mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kuwapokea maalhaji wetu na Alhaji Sheikh Yunusa Ally Bulyo na Alhaji Abdallah Munyira. Wote hawa ni kutoka mji wa Mwandiga mkoani Kigoma. Tayari Waislamu wako hapa wakibadilishana mawazo, wakitafakari hili na lile, na sura zao, nyuso zao zinaonekana za bashasha kwa ajili ya tayari kuwapokea maalhaji wao, na insha Allah muda si mrefu watakuwa wamewasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa mkoani Kigoma. Na hapa tunaona tayari akina mama na akina baba wameanza kusogea hatua kwa hatua wakijikusanya. Hii ni ishara kwamba wakati wowote hapa ndege inaweza ikawa kuwasili. Na tunaona watu mbalimbali hapa wakijikusanya kuelekea katika banda la kupumzikia, na hawa tunawaona ni viongozi wa msikiti wa Mgera wakibadilishana mawazo namna ya kumpokea imamu wao, mashallah, wakipanga mikakati namna ya kupokea, ya kumpokea na kumlaki. Lakini si hivyo tu, hapa kwenye banda hili tunaona wazee mbalimbali wakiwa wamepumzika. Hapa anaonekana Alhaji Sheikh Adam Hussein ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Alhaji Sheikh Yunusa Ally Bulyo ambaye naye kaja kumlaki akitokea hija, mashallah. Wazee mbalimbali wakiwa wanabadilishana fikra, wakiwa wametulia na tayari kwa ajili ya kumpokea Alhaji Sheikh Yunusa Ally Bulyo na Sheikh Abdallah Munyira. Lakini pia pembeni hapa tunaona wazee wa Kongo kabisa na malhaji ambao wamewahi kuhiji, lakini pia tunaona wazee wengine wamekaa upande mwingine hapa wakitafakari, wakitulia na wakisubiri muda si mrefu ndege itawasili muda sio mrefu. Hapa tunamuona kuna Sheikh Nasib Ibrahim Tanku mwenye kilemba cheupe, huyu ndio katibu wa msikiti wa Ijumaa Mgera ambaye anamsubiri imamu wake Alhaji Sheikh Yunusa Ally Bulyo. Na si hivyo tu, wazee wameendelea kukusanyika hapa kwa ajili ya kupumzika ili kuweza kuwapokea maalhaji wetu. Kina mama nao wamesubiri kwa hamu kubwa sana, wakionyesha kwamba wako tayari kupokea na wote kana kwamba wanamuona kabisa kabisa kabisa. Lakini alhamdulillah, utulivu ni hali ya juu na kila mmoja ana sura au ana nyuso za bashasha katika kufikia lengo la mapokezi haya. Alhamdulillah, kwa hakika ni jambo kubwa sana ambalo linafanyika hapa. Kundi hili ni la vijana wa madrasa ya Mu'min, madrasa ya Shekhe wa mkoa Shekhe Alhaji Sheikh Hassan Idi Kibura, wakiwa hapa wakionyesha dhikri, wakileta dhikri kwa lengo la kuwaweka karibu waumini ambao wamekuja kwa ajili ya kupokea maalhaji ili waweze kumtaja jina la Allah katika maeneo haya.
Wakati tukisubiri kuwasili kwa ndege, hizi ni dhikri ambazo zikiendelea, na tayari Waislamu wakiwa wanajipanga, wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya mapokezi makubwa. Kwa kweli Waislamu walijitokeza kwa wingi, Waislamu walijitokeza kutoka maeneo mbalimbali, kila mmoja akiwa na hamu ya kuona malhaji. Naam, hapa kama tunavyoona kuna ishara za kuwasili kwa wageni wetu. Wanaona Waislamu wanajipanga kwa mstari kwa sababu ya kurahisisha mapokezi. Awali tulitaraji ndege itakuwa imewasili saa 1 dakika 40, lakini sasa ni saa 2 kasoro sekunde chache, na kwa namna hii tumeambiwa kwamba ndege itawasili hapa saa 2 kamili. Naam, pale kuna ishara, hebu tuangalie, kuna kitu pale. Mashallah, ndege imewasili saa 2 kamili za asubuhi majira ya mkoa wa Kigoma. Ndege inawasili, malhaji wetu alhamdulillah wamefika katika uwanja huu wa ndege wa mkoa wa Kigoma. Kwa hakika imekuwa ni furaha, ni jambo la furaha na ni jambo la kutia raha. Kwa kweli ndege imewasili salama, na hapa Waislamu kasida zimeanza na dhikri, kila malhaji sasa wanatoka, malhaji wanatoka kutoka kwenye lango hili, na mapokezi makubwa. Tunamwona kadhi wa mkoa wa Kigoma akishiriki kumpokea Alhaji Sheikh Yunus Ally Bulyo, na Waislamu wanagombania, Waislamu wamehamasika, furaha imepanda. Kila Muislamu anahitaji kumshika mkono Alhaji, mwingine anataka kumsalimia, mwingine anataka walau hata umguse kilemba. Hizi si fujo, hizi ni furaha, hizi ni furaha, ni raha. Waislamu wakionyesha mshikamano wao wa kuwapokea Alhaji. Na kwa kweli hamasa imekuwa kubwa, kila mmoja ana hamu ya kufanya hivyo, lakini inabidi sasa ile nidhamu iwe iwepo na safari ya mapokezi iweze kuwa nzuri, inabidi Alhaji awekewe ulinzi mzuri. Alhaji Sheikh Yunus Ally Bulyo amepokelewa na anaongozwa kuelekea kwenye usafiri wake tayari kwa kuondoka hapo uwanja wa ndege na kuelekea mji wa Mwandiga ambapo kutakuwa na mapokezi mengine makubwa tutayaona huko barabarani. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhaji Sheikh Yunus Ally Bulyo anapewa mkono na Waislamu mbalimbali waliofika katika uwanja huu wa ndege kwa ajili ya kumlaki, na inshallah muda si mrefu tutaondoka katika uwanja huu wa ndege kuelekea maeneo ya mji wa Mwandiga msikitini kwa ajili ya hafla. Na msafara unaonekana hapa ni msafara wa magari kutoka uwanja wa ndege wa maarufu uwanja wa Kipampa, na tayari tumetumia Alhaji Sheikh Yunus Ally Bulyo na Alhaji Sheikh Abdallah Munyira, wote wa mji wa Mwandiga katika mkoa wa Kigoma. Kwa hakika magari yalikuwa mengi, Waislamu walikuwa wengi, na hata hivyo pamoja na wingi huu, lakini Waislamu hamasa ya mapokezi ilikuwa ni kubwa. Ilibidi Waislamu wengine wabaki kwenye maeneo mengine huko barabarani kwa ajili ya kusubiri mapokezi haya kama tutakavyoona baada ya muda si mrefu. Huu ni msafara wa mapokezi ya malhaji wetu ukitoka uwanja wa ndege, na sasa hapa tunapita kwenye barabara na kuelekea mji wa Mwanga. Hapa ni Mwanga Center, maeneo ya Mwanga hapa, karibu na eneo kabisa lilipokuwa soko la Mwanga ambao sasa hivi linajengwa. Tunazunguka hapa kidogo, kisha tutaanza safari sasa kuelekea mji wa Mwandiga ambako ndipo makazi ya malhaji wetu, na ndipo itakuwepo hafla fupi kwa ajili ya mashehe wetu, malhaji wetu. Na safari sasa ya kuelekea ya kutoka maeneo ya mjini hapa kuelekea mji wa Mwandiga inaendelea kutoka hapa maeneo ya Mwanga. Na kwa kweli Waislamu walijitokeza kwa wingi, Waislamu wamehamasika, Waislamu wameonyesha ushirikiano wao wa hali ya juu. Na hapa tunapanda eneo la ujenzi, Mwanga Ujenzi, na baada ya muda mfupi kutokea hapa Mwanga Ujenzi, tutawasili maeneo ya Mlolo, maeneo ya Sabasaba hapa, maeneo ya Sido, palipo na viwanda vidogo vidogo, yani Sido, na tutakwenda kisha tutafika maeneo ya si mbali sana na hapa ni maeneo ya stendi mpya maarufu kama stendi ya Masanga, stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani. Na kwa Waislamu kwa kweli ni msafara mkubwa, ni msafara mrefu, na gari inaonekana hapa ndio gari waliopanda mahujaji wetu, yaani Alhaji Sheikh Yunus Ally Bulyo na Alhaji Sheikh Abdallah Munyira, wote wa mji wa Mwandiga katika mkoa wa Kigoma. Maeneo hapa ni maeneo ya stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani maarufu kama Masanga basi Stendi. Na alhamdulillah sasa tunaelekea kuacha mji na kukaribia maeneo ambako ndio hasa tunakokusudia. Tayari tumeacha mji wa Kahaba, tunakata kona ya kupanda maeneo ya kuelekea maeneo ya Mwandiga, barabara kutoka mjini hapa kuelekea Manyovu hadi Burundi. Hapa tunakata kona hapa, kisha tunapanda kidogo hapa. Naam, tuna jambo hapa. Naomba uwe makini sana kuangalia hapa. Kama nilivyokuambia, mapokezi yalikuwa makubwa, kila Muislamu alihitaji kufika katika uwanja wa ndege, lakini haikuwezekana kwa sababu ya mahaba makubwa na mwitikio wa hali ya juu. Hapa tunawaona Waislamu wakiwa katika magari yao, lakini sasa kumbe kuna Waislamu kwa namna moja ama nyingine ilibidi wausubiri msafara wa mahujaji katika eneo la kuelekea Mwandiga kwenyewe ambako ndiko kuliko na uwenyeji wa malhaji wetu. Kwa hakika ukitazama kwa unauona msafara wa magari, lakini unaona mwitikio mkubwa wa Waislamu, na hapa sasa inabidi kwa kweli utaratibu ufanyike wa mapokezi, kwa sababu vinginevyo hapa huduma hata za usafiri wa magari zitatatizika. Lakini almuhimu ni kwamba ni shamra shamra za Waislamu kuonyesha mapenzi makubwa kwa malhaji wao, na wamejitokeza kwa wingi katika jambo ambalo katika mji wa Kigoma imekuwa ni historia kubwa sana, imekuwa ni historia kubwa Waislamu kujitokeza kwa wingi kiasi hiki. Almuhimu ni kuonyesha yale mapenzi yao kwa malhaji wao, na hawa malhaji pia ni viongozi wao katika misikiti yao. Tunaona utaratibu hapa wa msafara unatengenezwa vizuri, magari yanatengenezewa njia ili yaweze kupita na huduma nyingine ziendelee. Na tunamwona Alhabibu Sheikh Kiseko hapa akielekeza msafara wa magari, na mashallah yuko vizuri sana hapa, mzee wa itifaki za msafara huu anapanga vizuri waumini, anawapanga vizuri watu wa magari ili almuhimu jambo lifanyike vizuri. Hapa tumefika maeneo ya shule ya msingi Mwandiga, si mbali sana na maeneo tunayoelekea kwenye msikiti, na hapa Waislamu wanazidi kufurika, Waislamu wanazidi kuongezeka kama unavyoona. Msafara ni mkubwa, msafara ni mrefu, na dhikri za kina mama zikihanikiza kuonyesha furaha, shamra shamra na mapenzi ya Waislamu kwa malhaji wao.
Ona huyu naye. Hakuna maisha ya mke mmoja. Hakuna maisha ya mke mmoja. Ni ufala na umaskini.
Na upande wa kulia ukitazama kwa malhaji pale unamuona Sheikh Abdallah Munyira, Alhaji Sheikh Abdallah Munyira, na kushoto kwake, kulia kwa Sheikh Abdallah Munyira unamuona Alhaji Sheikh Yunusa Ally Bulyo. Kwa karibu hapa pia unaona kuna mabadiliko kidogo hapa, malhaji wawili wapo na wake zao. Upande wa kulia unamuona mke wa Sheikh Abdallah Munyira, Alhaji Abdallah Munyira ambaye kavaa juba jeusi, na anafuatia na Sheikh Alhaji Sheikh Yunusa Ally Bulyo akiwa na joho jeusi, na kulia kwake kuna wake zake wawili. Alhamdulillah, mashallah, mwitikio kwa kweli, Waislamu wamejitokeza kwa hali ya juu. Waislamu wameamua kuonyesha mshikamano Waislamu wameamua kuonyesha mapenzi ya hali ya juu, na hii ni hamasa ya kipekee kwa Waislamu, ni uthibitisho mzuri wa mapenzi kwa viongozi wao, kwa malhaji wao. Inshallah hapa tunakaribia kabisa kabisa kufika maeneo ya msikiti wa Ijumaa Mgera hapa Mwandiga kwa ajili ya kufanya hafla fupi ya mapokezi ya viongozi wetu, mapokezi ya mahaji wetu. Kwa hakika msafara ulikuwa mkubwa na magari na waumini, na kwa hakika furaha ilikuwa ya hali ya juu. Mbele pale tunamuona Sheikh Nasib Ibrahim Tanko ambaye ni katibu wa msikiti wa Ijumaa Mgera, ambaye pia ni katibu wa Alhaji Sheikh Yunus Ally Bulyo. Kwa hiyo kaja kumpokea imamu wake hapa, kavaa koti jeusi, kilemba cheupe. Alhamdulillah, mashallah, mambo yako vizuri kabisa, na Waislamu wakitembea kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa ustaarabu wa hali ya juu kwa kweli. Na huu ndio Uislamu kwa kweli, si jambo la kupuuza, si jambo la kubeza, ni jambo linaandikwa katika historia muhimu katika Uislamu wa mji huu wa Mwandiga. Akina mama nao wakionyesha dhikri, wakileta dhikri kwa hamasa na mchaka mchaka wa aina yake. Alhamdulillah, mashallah. Naam, na almuhimu kwamba furaha imetanda, kila mmoja anaona ana wajibu wa kudhihirisha furaha yake kwa jambo hili ambalo limekuwa ni ishara njema na limekuwa ni tukufu. Kwa hakika Waislamu ni wengi, Waislamu ni wengi, wengine wameona bora wapite nje ya barabara kidogo kwa ajili ya kupisha ustaarabu wa barabara, kwa sababu barabara imejaa watu, imejaa watu. Kwa hakika mapokezi yalikuwa makubwa, yale mapokezi yamefana, na haya ni mapenzi makubwa kwa malhaji wetu. Kwa kweli Allah awabariki safari yao, Allah aipokee hija yao, kwa kuwa kweli imekuwa ni jambo tukufu sana. Kumbuka hija ni nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu, ni nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu, na nguzo tano za Uislamu. Na mashekhe wetu hapa wamefanikiwa kutekeleza nguzo hii ya hija. Kwa kweli wamefanya jambo tukufu sana, jambo la kiibada. Waislamu wako wengi wengi wengi, wengine wanapita maeneo ya pembeni, na hapa tunakaribia msikitini kabisa, hapa tunakaribia msikitini kabisa, na malhaji wetu na Waislamu wote sasa wanawasili katika eneo la msikiti mkuu wa Ijumaa Mgera na mahujaji wao, baada ya kuwapokea kwa hamasa, furaha na shamra shamra ya hali ya juu. Katika msikiti huu kutafanyika hafla fupi kwa ajili ya mapokezi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa kweli ni furaha iliyo ya hali ya juu, ni furaha ya hali ya juu, ni furaha kubwa. Tunaona msafara unahama kutoka barabara kubwa sasa unaingia eneo la msikitini. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mahujaji wamewasili salama, wamefika kituoni salama, na hapa mapokezi yamedhihirisha heshima kubwa kwao, utukufu kwao, na kwa kweli ni jambo la mapenzi, yameonyesha mapenzi ya hali ya juu. Mahujaji wamefika salama katika msikiti huu wa Ijumaa Mgera, na shughuli nyingine ya mapokezi itafanyika, ya hafla ya kuwapokea dua itafanyika hapa, na Waislamu hawa ni Waislamu ambao sasa wanawasili hapa. Waislamu wanakaribishwa kufika ndani ya msikiti kwa ajili ya shughuli kubwa. Kwa kweli tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali hija ya mahujaji wetu, lakini pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri waumini wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kufanikisha hija hii na msafara huu na mapokezi haya. Allah walipe badala waumini wote ambao wamefika. Na hawa ni mahujaji wetu hapa ndani ya msikiti wa Ijumaa Mgera hapa katika mji wa Mwandiga, tayari kwa ajili ya kusubiri hafla fupi ya mapokezi yao. Allahumma amin. Allah wabariki wote tuliohudhuria na kushiriki katika hafla hiyo. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.